Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani, kuna neno limetumika takriban mara 25 ambalo na sisi tunalitumia kwenye Kiswahili, neno radhi. Neno hili limekuja kwenye Qur'ani takriban mara 25. Lakini sehemu nne katika Qur'ani limetumika kwa mtiririko unaofanana. Sehemu zote hizo Mwenyezi Mungu anapozungumza kuhusu watu wema anasema amewaridhia na wao wameridhia. Ya kwanza katika surati Tauba aya ya 100, Mwenyezi Mungu anawaeleza watu wema katika Muhajirina na Ansar na waliowafuata, kisha akasema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, kwa Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wameridhia kuridhiwa na Mola wao. Kisha katika Suratul Maida aya ya 119 Mwenyezi Mungu pia anaeleza juu ya watu wema na kwamba ile siku ambayo watu wema wa kweli utawafaa ukweli wao. Alipoeleza hiyo akasema watapata mabustani yanayopita chini yake mito, lakini kisha akasema baada ya kusema wakae humo milele, akasema radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia, waradhu anhu, na wao vile vile wameridhia kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Na mwisho akasema dhalika alfawzul adhim, huko ndiyo kufaulu kuliko kukubwa kabisa. Aya 22 katika Suratul Mujadala, Mwenyezi Mungu anaeleza tena kwenye sifa za watu wema kwamba hata mara moja hawawezi kuwafanya wapenzi wao wale wanaofanya mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu, hata kama wana ukaribu nao kiasi gani. Na mwisho akasema malipo yao hao ni kukaa katika pepo, lakini akamalizia kwa kusema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wameridhia kuridhiwa na Mola wao. Kisha akasema ulaika hizbullah, hao ndio kundi la Mwenyezi Mungu, ndio walio kwenye upande wake, na siku zote walio kwenye upande wake ndio wenye kufaulu. Aya ya 4 ya mwisho katika Suratul Bayina, Mwenyezi Mungu anaeleza vile vile juu ya watu wema aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mema, ulaika, hao, hum khairul bariya, ndio viumbe walio wema, walio bora, walio sawasawa. Malipo yao nini? Akasema wanalipwa pepo. Mwisho akamalizia kwa kusema radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wameridhia kuridhiwa na Mola wao. Dhalika liman khashiya rabbah, malipo hayo anayapata tu yule ambaye anayemuogopa Mola wake kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake aliowaridhia na wao wakaridhia kuridhiwa na yeye. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatun tajri 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno ridha, Kiswahili radhi, kinyume chake ni ghadhabu, ni hasira, maana yake kutoridhika. Na ridha kwenye lugha ya Kiarabu wanasema ni ile hali ya moyo kutulia, kutulizana kabisa kwenye yale aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu anayokupitia. Na ridha kwa maana ya radhi ni daraja ya juu zaidi katika daraja za subira. Mtu anaweza kusubiri kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria yanampitia, lakini anasubiri na huku anaona anaumia. Lakini daraja ya kuridhika ni kwamba hata yale yanayokupitia ambayo huyapendi na yanaonekana yanakuumiza, lakini huyu aliyeridhika huyu wala ahisi maumivu hayo maadamu ni mambo aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu kwake. Daraja ya juu sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kwamba inna idhama aljaza, malipo makubwa kabisa ambayo mja anayapata, ma idhamil balai, yako pamoja kwenye misukosuko na mabalaa yale mazito yanapomfika. Kila akipatwa na misukosuko mikubwa, malipo yake ndo makubwa zaidi. Wa inna Allaha azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, Mtume anasema idha ahabba qauman, akiwapenda watu, ibtalahu, huwapa mitihani, huwapa misukosuko. Faman radhiya falahu ridha, kwenye ile misukosuko na mitihani, yule anayeridhia huyo ndo anastahiki kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Waman sakhita, na yule anayekasirika, anayechukia, falahu sukhtu, vile vile inamstahikia hasira ya Mwenyezi Mungu kwake. Maana yake nini? Kwenye maisha yetu tunakumbana na mambo tusiyoyapenda. Yapo, sio yote tunayapenda. Lakini tunachofundishwa hapa, kwa kuwa hakuna linalotufika isipokuwa tayari lilikwisha kadiriwa litufike, muumini wa kweli kweli anayestahiki kuingia kwenye wale radhiyallahu anhum wa radu anhu ni yule anapofikwa na asiyoyapenda anasubiri, lakini haitoshi kusubiri tu, anakwenda kwenye daraja ya juu zaidi, anaridhia. Kutokuridhia tulikokuzoea, why me, mbona wengine hawafikwi na hayo? Pengine swali zuri ilikuwa and why not you? Lazima uridhie aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu. Ndo sifa na daraja ya muumini iko hapo. Kutokuridhia manake unachukia. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman radhiya, yule atakayeridhia, falahu ridha, ana radhi za Mwenyezi Mungu. Na yule atakayechukia, badala ya kusubiri akachukia, ajue anapata kinyume chake. Wanazuoni wakatuambia kuridhia kwa mja ni kule kutochukia kwenye yale yanayomfika aliyokadiria Mwenyezi Mungu kwake.
Na akatambua na kuamini mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, wa'lam, najua, anna ma asabak, kwamba chochote kilichokufika, lam yakun liyukhtiak, kilikuwa kisikukose hata kama ungekuwa smart namna gani. Wa anna ma akhtaak, na kile kilichokukosa, lam yakun liyusibak, ilikuwa kisikupate hata ungekuwa smart namna gani. Kwa hivyo usisikitike kwenye kibaya kilichokufika. Kwa nini kimekufika? Subiri, jisogeze zaidi, ridhia. Usisikitike kwenye yale mazuri uliyoyatamani sana, kwa nini hukuyapata? Subiri, jiongeze zaidi, ridhia. Na radhi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kutuona tunafanya aliyotuamrisha, tunayakimbia aliyotukataza. Tunapataje radhi hii? Kwa kufanya aliyoyaamrisha na kuyakimbia aliyoyakataza. Miongoni mwa aliyoyaamrisha ni radhi za wazazi wawili. Akaweka kwamba radhi ya kwake yeye imo kwenye radhi za wazazi wawili. Hivyo wajibu wetu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Namna gani tutazipata? Tujifunze watu waliosifiwa na Mwenyezi Mungu kuwa amewaridhia, waliishije? Mwenyezi Mungu anawasifu masahaba, anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, amewaridhia waumini hawa. Kwa walifanya nini wakaridhiwa? Tujifunze. Mwenyezi Mungu anamsifu Nabii Ismail, anasema innahu kana sadiqal wa'di. Sifa yake ya kwanza alikuwa akiahidi anatimiza kwa Mola wake na kwa waja. Na ushahidi wa kuwa akiahidi anatimiza ni pale alipomwahidi baba yake, alipomwambia nimeamrishwa kukuchinja. Lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bisalati, alikuwa anawaamrisha watu wake kuswali, wa zakati, na kutoa zaka. Kisha anatuambia wakana inda rabbihi mardhiya, kwa Mola wake alikuwa amepata radhi, ameridhiwa. Na kwa sababu ameridhiwa akaridhia. Tujifunze katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dhaqa ta'ama al-imani, amepata ile ladha ya imani mtu ambaye man radhiya billahi rabba, ameridhia kwa Mwenyezi Mungu ndo Mola wake, amejisalimisha. Wa bil islami dina, na ameridhia kwamba Uislamu ndo dini yake. Wa bi Muhammadin rasula, na ameridhia kwa Bwana Mtume ndiyo mtume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wakaridhika. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
عليه السلام صلى الله عليه عليه السلام صلى الله عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq,
رضي الله عنه،
amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وستة إلى الإخلاص وصفا.
رضي الله عنه، رضي الله عنه.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.